Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya surati An-Naziat, na jana tulisimama katika aya 27, hatukuimaliza aya yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, aantum ashaddu khalqan am as-samaa banaha, aantum ashaddu khalqan am as-samaa banaha. Aantum, je, hivyo nyinyi kweli kwamba nyinyi antum ashaddu khalqan, maumbile yenu au kuumbwa kwenu ni kugumu zaidi, shadid zaidi. Am sama am khalqu sama, bimaana ama kuumbwa kwa mbingu. Swala halingojei jawabu, kwa sababu hakuna jawabu ila moja tu, asamau kwa mwenye akili, ama kwa mwendawazimu funun junun wenye junun funun anasema kwamba atakayejalia akasema kwamba mbingu nimeumba mie, si atachekwa, ataonekana mwendawazimu. Mwenye akili yake hawezi kusema. Kwa hivyo si swala kwamba kungojea jawabu, ni swala la kukufanyia ufikiri. Tizameni mbingu, halafu jitizame wewe udhaifu wako binadamu, tizama kutukuzwa na kukuzwa na kujaliwa kwa umadhubuti wa mbingu namna ilivyoumbwa. Antum ashaddu khalqan am samaa? Bila shaka jawabu itakuwa samaa. Taib, ujue kwamba banaha Allahu alladhi banaha, ameijenga yeye. Na masala ya kujenga mbingu hii tunakuja baadaye tunasoma ni antum ashaddu khalqan sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha, tutazieleza baadaye. Lakini ikaja baada ya kutoka kwenye samaa akaingia katika ardhi, wal ardha ba'da dhalika, wal ardha ba'da dhalika bimaana ma'a dhalika, pamoja na hiyo na ardhi dahaha, mbingu banaha, ardhi dahaha. Tutaelezea baadaye nini maana yake dahaha. Lakini tukija hapa masala kwamba baadia na kablia, kinachojulikana kwa authority aya zilizokuja katika surat Fussilat kwamba Mwenyezi Mungu ameiumba ardhi kwanza, halafu akaumba mbingu. Tunaposoma katika surat Fussilat kuanzia aya ya 9 yenye kusema qul ainnakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn, qul, sema Muhammad, hivyo nyinyi kweli, ainnakum, hivyo nyinyi kweli, latakfuruna, mnamkataa mnamkufuru, biman billadhi khalaqa al-ardha, kwa yule aliyeumba ardhi hii, fi yawmayn. Tuitafsiri yawmayn kama hiyo maana kwamba kwa siku mbili. Siku gani? Allahu alam. Halikakusudia kutukurubishia picha hii kwamba kama mfano wake yaumain zetu sisi za kidunia, Allahu alam. Yaumain bimaana yom kwa Mwenyezi Mungu, yom kwake kama mfano alfa sanati mimma taudun, Allahu alam. Ikiwa yaumain kama wengine walivyosema kwa kutumia ilmu alhadith, ilmu ya kisasa kisayansi, ni kwamba nini, stages of development, stage zake imeanza hii, kwa kwanza ilikuwa dukhan, baada ya dukhan ikawa hivi ikawa hivi, ikakuli, hali hiyo ndo maana yake. Almuhimu sema siku mbili, fi yaumain, watajaluna lahu andada, halafu baadaye nyinyi mnamfanyia kwamba ana washirika Allah subhanahu. Dhalika rabbul alamin, huyo ndio Mola nini, Mola viumbe vyote. Wajaala fiha, baadaye akajalia akaweka fiha rawasia, ndani yake akaweka nini? Rawasia, milima yenye kuzuia ardhi.
Min fawqiha, juu yake ardhi wakaweka milima ambayo ilikwenda mpaka chini yake, ndani yake. Wajala fi rawasiya min fawqiha wa baraka fiha, akaibariki. Waqaddara fiha aqwataha, akakadiria humo chakula chake. Fi arba'ati ayyam, katika siku ngapi? Siku nne. 2 na 4 6, la, sio hesabu yake hiyo. Mbili ya mwanzo ni jambo la kuendelea kuumbwa ardhi na kuendelea kutia vitu ndani yake, na siku mbili nyingine ikafanya fi arba'ati ayyam. Fi yawmain, chukua na fi arba'ati ayyam, siku mbili halafu siku mbili. Unaposema kwa maana kwenda mpaka Bububu kwa dakika 10 na mpaka Mangapwani kwa dakika 20, haina maana kwamba umefika Mangapwani kwa nusu saa. Ina maana dakika 10 zile za Bububu ongeza na dakika 10 nyingine, 20, au sivyo? Lakini usemi kwamba 10 na 20 basi Mangapwani unakwenda kwa nusu saa, 20 ndio hivyo. Wanaotaka kushaki Qurani, kutia shaka na nini, wakasema tazama, Qurani imeandika siku mbili kujenga ardhi na kutia vitu vyake na mimea na maji, kila kitu siku 4, imekuwa siku 6. Halafu baadaye tunakuja katika aya thumma stawa ila samaa, ikisha kazielekea mbingu, wa hiya dukhan, na zilikuwa katika hali ya kuwa ni moshi. Faqala lilardhi, akaiambia ardhi. Faqala laha, akaiambia mbingu. Walil ardhi, na akaiambia pia ardhi, itia, njoni, njoni, tawan au karha, kwa khiari au kwa nguvu. Qalata, ardhi na mbingu zote zimesema. Qalata muthanna muannath, ya kikike, sio qala wala qalu. Qalat kimoja viwili, qalata al-ardhi wasamaa zote hiya hiya, sio huwa kike. Qalata, ikasema mbingu na ardhi, ardhi na mbingu, ataina taiin, tumekuja nasi tukiwa tiifu, tupe amri tufanye nini, tutafanya, tutatekeleza. Hataki kuchukua jukumu kama binadamu. Taib, akasema katika aya baada ya 12 katika sura Fussilat, faqadahunna sab'a samawat, akazifanya mbingu saba fi yaumain. Kule tumepata arba'at ayam na hapa yaumain imekuwa siku ngapi hizo? Siku sita. Fi yaumain wa auha fi kulli samain amraha, katika hizi yaumain, siku mbili, akazipangia kila mbingu mambo yake, amraha, kila jambo lake, mambo yake yote akayapanga kwa kila kitu. Wazayyana samaa dunia masabiha wa hifdha, tukaijalia tukaipamba mbingu ya dunia, mbingu ya chini hii kwa taa mbalimbali, nazo ni nyota. Wa hifdha, na iwe ndo nini, ni chenye cha kuhifadhi kwa ulinzi. Dhalika taqdiru al-aziz alim. Kwa hivyo kutokana na aya Surat Fussilat imetaja siku mbili za kuumbwa kwa ardhi na siku mbili nyingine za kukamilisha vitu vyake vinavyohitajika kwa binadamu kuishi mpaka siku ya Kiyama. Halafu baadaye akavigeukia kwa nini? Kuumba mbingu. Kwa hivyo baada iliyokuja hapa, antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha, thumma alafu ikaja chini ikaeleza nini, wal ardha ba'da dhalika, ma'a dhalika, sio baada kwamba baadaye, au kama Sheikh Sharawi alivyosema, huenda ikawa nini, kamba kaiumba mada yenyewe ya ardhi siku mbili, kisha akageukia kwenye mbingu akaiumba mada yake mbili tena nne, halafu akarejea tena ada ila ardhi fadahaha, akaitengeneza kwa kuitengeneza na kutia vitu ambavyo vinahitajika. Kwa kabla hatujaenda kuendelea aya zilizofuatia hii, kwanza tukae nayo, antum ashaddu khalqan am as-samaa, hivyo nyinyi mna umbile lilokuwa shadidi, lilokuwa gumu, lilokuwa madhubuti au mbingu? Kwa hivyo jawabu nini? Aya hii mulfitu linadhar, inamfanya mtu atazame kwa kutafakar na kupima. Mwenyezi Mungu anapokupeleka kwenye kuumbwa kwa mbingu, Ametaja aya kadha wa kadha, alladhi rafa'a as-samaa, ameinua, bighairi amadin tarawnaha, bila nguzo ambazo mnazoweza kuziona, bighairi amad, bila ya nguzo, tarawnaha, mnaiona bila nguzo. Iko moja maana hiyo, au amerafa samaa bighairi amadin tarawnaha, bila ya nguzo ambazo mnaweza mkaziona, bimaana ziko lakini hazionekani. Ikiwa hivi kwa hivi, Allah wahdahu alam, hatujui bidhabt ipi nguzo zipo hazipo. Aya inasema hivyo, ifasiri kwa kusimama bighairi amadin, bila nguzo, tarawnaha, mnaiona haina nguzo, au bighairi amadin tarawnaha, bila nguzo ambazo mnaweza mkaziona. Allahu wahdahu alam, Halafu zimetumika lugha mbalimbali katika kuumbwa kwa mbingu, hata aoneshe kwamba mimi ndio muumbaji subhanahu wa ta'ala, akuoneshe kwamba ni yeye. Kasema nini? Wasamaa banainaha biaidin, tumeiumba mbingu kwa nguvu zetu, nguvu na ilmu na hikma kila kitu. Wa inna la musiun, na sisi tuko katika kuinini, kuieneza na kuipanua zaidi. Na akasema pia katika aya nyingine, waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, na tukaijalia tukaifanya mbingu iwe sakafu, iwe dari iliyohifadhiwa, saqfan mahfudha. Akaapa kwa kusema katika surati Tur au surati Dhariyat, kasema nini? Wasamai dhati lhubuk, samai dhati lhubuk, na mbingu ambayo nini, wamesema that has paths, zenye njia. Wakasema dhati lhubuk bimaana kwamba nini, ile iliyoumbwa with marvelous designs, design mbalimbali, hubuk, mipambo ya kila aina. Kwa hivyo aya nyingi zimetaja kuhusu sama, kuhusu mbingu, ikiwa saqfan mahfudha, ikiwa imetaja pia sama haina furuj, malaha min furuj, haina mipasuko, haina uharibifu wote, hakuna cracks zozote, la furuj wala futur, na imetengenezwa ardhi ambayo marfu saqfun mahfudh binaya. Akasema mwenyewe badiu samawati wal ardhi, yeye ndio badii. Badiu ndio yeye, ndio the originator, yeye ndio aliyeumba kwa mara ya mwanzo akaitengeneza yeye, the ever innovating, mwenye kutengeneza mambo yote kila anavyotaka mwenyewe Mola subhanahu wa ta'ala. Naam, ilmu alhadith, ilmu ya kisasa, modern science inatuambia nini kuhusu kuumbwa kwa mbingu? Ilmu hadith leo ni jengo, kwa sababu kwa mtu aliyekuwa akiishi karne ya 15 nyuma akazungumza maneno yote ya kuhusu mbingu haya iliyojengeka hasa ikajengwa. La ilmu hadith mwanzo katika second decade of the 20th century, karne ya 20 hapo walikuwa wanaona mbingu ni moja, ni moja tu hizi ambayo kama kwamba ni galaxy moja, galaxy ya Milky Way. Asli ya mbingu wanasema mfano wake jengo matofali na ni stars, nyota, saruji yake iliyopigwa mpaka ukafanywa kuta mbalimbali zikajengwa nini, ni gravity iliyoshikamana ikashika yote ikamata na baadaye wakasema nini, hizi gravity na stars zimeshikamana pamoja ikaform wahda kamila, ukamilifu wa unit kamili. Wakasema hii ndio ni galaxy na ni moja, Milky Way yetu sisi. Ndio baadaye ndio mwanzo karne 20 tena na kuendelea, wakasema kumbe kuna galaxies nyingi. Wakagundua galaxy ya pili wakaita nini? Wakaita Andromeda. Andromeda baadaye kidogo hii Andromeda tena kama ukizama baina galaxy yetu Milky Way ina 400 to 400 billion of stars. Hii Andromeda inafika 1000 billion, 1 trillion stars. Watoto wake matofali yake 1000 nini trillion, 1 trillion 1000 billion stars Andromeda.
Tena, alafu baadaye wakaanza kumbe ziko galaxies chungu zima. Madarubini yanazidi kupanuka na kuwa na nguvu zaidi na kuona zaidi. Wakasema unajua kuna magalaxy yasiyohesabika, mabillions of nini galaxies ndani yake. Wakaanza kutazama shape za zile galaxy, wakaanza kuita kila moja na jina lake. Wakasema hii Andromeda, wakasema moja imekaa kama jicho jeusi, akaita moja Black Eye Galaxy, nyingine akaita nini Cartwheel Galaxy, imekaa kama gurudumu la rikwama, Cartwheel Galaxy, nyingine imekaa kama sunflower Galaxy, nyingine akaita cigar, kama sigara ndefu cigar Galaxy, nyingine akaita kama whirlpool, maji yanakwenda kwa duara katika current ile katika bahari ile kazunguka katoa mapovu kwa duara, imekaa kama vile, wakaita nini whirlpool galaxy, nyingine wakaziita nini antenna, zimekaa kama antenna galaxy, nyingine wakaita triangulum galaxy. Hii triangulum galaxy wanasema umbali wake 2723 light years umbali wake, na zina stars nini 40 billion of stars. Radius yake anasema inaweza kufika 30,000 light years radius yake. Na stars ni galaxies tele wakagundua baadaye, wakasema kwa hivyo majumua, a group of galaxies zote hizi ndio nini ina make the big universe. Wala bado hajafikia, wasema atakasema yote kuprove kwamba nini, sanurihim ayatina fil afaq, tutaonesha aya zetu fil afaq, na watagundua kila kitu, na wakienda kwenye aya za Qur'ani wataona kimshaeleza kila kitu. Subhanaka ya Rabb. Naam. Kwa hivyo ulimwengu huu wa mbingu ni ulimwengu tuna ilmu ndogo sana, wala hatujui kitu kabisa. Tukae tu katika nini, planet yetu, sayari yetu ya ardhi na ndugu zake, planet tisa hizi zikizunguka ardhi yetu, jua letu hili sun, hii ndio solar system yetu. Solar system za mabilioni ya solar system ndio hii ndio inafanya galaxy yetu Milky Way. Na makuta makuta yake na design nzuri nzuri iliyojengeka kufanya hili ni jengo hili kubwa hili la galaxy, ndio akasema kuta zake ndio samai dhati alhubuk, with marvelous design, wasamai dhati alhubuk. Haya, nimesahau kutaja kuna galaxy zimekaa kama shepu la kofia la Kimexico ile sombrero, wakaita sombrero galaxy. Sombrero galaxy, subhanallah. Na antum ashaddu khalqan min samaa banaha, banaha yani sio khalaqaha basi nyepesi tu, kaumba yani kama anavyoumba kila kitu, la, hii kaijenga. Na hili ni challenge kubwa kutokana na Qurani kushindana na modern technology, kutafuta information data za namna kuumbwa kwa mbingu. Wakaona kwamba nini, kile chenye kusema Qurani kimekwenda ndipo katika makusudio ya kuumbwa kwa mbingu. Mtazamo wa mbingu unafikiri sawasawa wa karne ya 20 na 21 na mtu alikuwa akitizama mbingu miaka elfu nyuma au miaka 800 nyuma au wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 1400. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam analetea vitu vipya hivi, habari mpya leo, samai dhatul hubuk, waja'alna samaa saqfan mahfudha, unasema kwamba amezuia mbingu ili si antamida sije nini kakuangukieni. Subhana antum ashaddu khalqan min samaa banaha. Alafu tukasema jana rafaa samkaha, asamk kimo chake, kutokana na area yote from the surface to the top, tokea mwanzo wa mbingu mpaka kufikia mwisho wake, hii yote ni volume. Volume yake, samki yake, rafaa, ameinua juu. Angelikuwa volume yote iko juu ya ardhi, kididimiza ardhi, kuna maisha gani atakuwa katika ardhi? Kainua juu. Na akasema mbingu na masira 500 am, tumesema na mbingu na baina mbingu na mbingu masira 500 am, na unene wa mbingu ile samki yake masira 500 am. Rafaa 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 rafaa, mbali sana, fauqa ma tatakhayal Beyond your imagination, kama tulivyosema jana, kadri utakavyofikiria wewe, basi mbingu imeinuliwa sana. Rafa samkaha, hebu niambie knowledge gani alikuwa nayo mtu karne 14 nyuma, 15, akakwambia ameinua nini? Ameinua mbingu tu, lakini samk, volume yote ile, yani uzito, urefu wake si kitu rahisi. Halafu jua hivyo basi, fasawaha with authority, anasema Mtume sasa, kwa sababu si maneno yake, maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fasawaha hadha baadaha nini, thumma rafa samkaha fasawaha, fa wakati anainua akaitengeneza vizuri, akaipambia kila kitu, akaambatanisha maana nini, wa aghtasha lailaha, wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha. Ametaja baina al-laili wa dhuha, usiku na mchana. Wa aghtasha, akatia giza, akatia giza lailaha, usiku wake. Lailaha, ha dhamir yaudu ila madha? Ila sama, inarejea dhamiri pronoun hii kwenye nini? Kwenye nini? Sama, mbingu. Wa aghtasha, kwa sababu antum ashaddu khalqa am sama, almawdhu huwa sama, sio? Kwa hivyo aghtasha laila sama wa akhraja dhuha sama, ndio maana yake aghtasha. Walghatsh bimaana aghtasha au yaghsha bimaana kufunika, walleili idha yaghsha, yaghsha bimaana kufunika, kutupa kama blanketi juu ya kitu kafunika, katia giza. Wa aghtasha idha. Na huku nasema wa ayatu lahum llailu naslakhu minhu an-nahar, unaona mchana huu unavuliwa mchana wote unaondoshwa. Wa ayatu lahum llailu naslakhu minhu an-nahar fa idha hum nini mudhlimun, wako katika kiza, au sio? Kwa hivyo ukitizama wa aghtasha lailaha, nani aliyotia usiku wake? Mwenyezi Mungu. Wa akhraja dhuhaha, nani aliyotoa mchana wake? Mwenyezi Mungu. Mchana wa nini? Wa hii samaa. Wa akhraja dhuhaha, watakuona vipi akhraja dhuhaha? Kakae pale kwenye bichi na alfajiri unaomba, alafu kawe mpaka subiri nini, mwangaza unaanza kuja kidogo, mara hilo jua linachomoza. Wa akhraja dhuhaha. Kadhalika nenda pale pale kama magharibi, utazame vipi aghtasha lailaha, ameondoa mwangaza ule ukaukimbiza, ukaenda ukajificha kwenye upeo wa bahari kule. Sio kama mwingine kwenye bahari, unakwenda zake mpaka ile paa yake ile field yake ya nini ya light kufika, kila ikizidi kuondoka kwa sababu dunia imezunguka duara, sio kama imekwenda imekaa nini straight plane yani, mduara huu. Kwa hivyo kila inakwenda kwenye kiza. Kwa hivyo mbele yako baina wewe na jua ni opaque body of the earth, kitu ambacho kisiweza kuona ndani yake, haya sio kama transparent. Kwa hivyo utaona kwamba nini, ukitaka kuona namna gani aghtasha lailaha, kakae bichi. Ukitaka kuona vipi akhraja dhuhaha, kama pale baina magharibi na alfajiri, na asubuhi kupanda kwa jua, akhraja dhuhaha. Na hapa anasema aghtasha lailaha as-samaa adlamaha wal-layl wan-nahar, zimetajwa nusibat layl nahar bis-samaa. Wakati hii ni sababu ya nini? Kuzunguka kwa ardhi na jua, sio? Kwa nini imenasibishwa na mbingu? Liannahuma yahduthani biharakati shams wa dawran al-ardh, inapotokezea kwa kwenda kwa jua na kuzunguka kwa ardhi, rotation, wa haula ardhi baada, na kwamba vitu hivi viko mansuba ila samaa liwujudihima, kwa kuwemo katika mbingu. Mbingu, jua liko wapi? Ardhi iko wapi? Kwa hivyo mbingu ihtawi, iko imezunguka vitu hivi. Kwa hivyo kila kilichokuwa asama ma'alaka, kichote kilikuwa juu ya kichwa chako, sawa? Kwa hivyo utasema kwamba jua la mbingu kwa sababu liko part of the mbingu, sio? Kadhalika mwezi na vinginevyo. Wasamaa wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, akatia kiza usiku wake, akatoa mchana wake, au sio? Akautokeza mchana wake. Wal ardha, Baada dhalika, na juu ya hivyo wal ardha baada dhalika. Hajasema hata katika tafsiri, nimefurahi kwamba kaleta maana baada dhalika bimaana wa maa dhalika, na hiyo ndio maarufu, sio baada kuonesha kwamba imekuja baadaye, la, kama tulivyosoma sasa katika sura Fussilat, kwamba ardhi ndio iliumbwa mwanzo, alafu baadaye baada dhalika bimaana maa dhalika wal ardha dahaha. Addahu, nini maana dahu? Addahu ni ile ambayo maana inaelezewa na aya zilizofuatia. Wal ardha ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Hii ndio maana kidahu. Addahu kwamba Mwenyezi Mungu ameitengeneza ardhi hii, dahaha, sawaha, basataha, hayyaha, jaalaha muiddatan, ameijalia iwe tayari ready for nini? Lilinbat walaish alaiha, kwa ajili ya kupandisha miti na kuishi juu yake ardhi. Hii ndio maana kidahaha. Wengine wakasema tafsiri ili kuilazimisha kwamba kule shape ya ardhi ilivyokaa ni kwamba ni kama duara, kama mpira spherical, lakini imefanya bapa juu na chini. Hii ndio maana kidahu. Dahu al-ardhi yani nini? Sio exactly nini shape ya spherical kama mpira, lakini juu umebonyea kidogo na chini umebonyea, kumefanya nini kama flat hivi, juu na chini. Wakasema hii ndio dahu, shape ya ardhi dahu. Sema inaweza kuwa maana hiyo, wallahu alam, jitihada katika mfasirina kwenda maana hiyo, lakini wengi waliosema kwamba nini maana dahaha, bimaana kule kutengenezwa ardhi ikawa hivyo, kuwekwa sawa, kutandazwa na kufanywa ardhi yake na mchanga wake na maji yake kutoka chini yake na miti yake kuoteshwa na yote, maana akhraja minha maaha wa mar'aha. Sasa watu wakasema, naona kwa hivyo asli ya kila kitu maji yake na miti yake ndio asli, kila kitu kimetokana na vitu viwili, maa na mar'aha. Leo ukitazama moto unaokoka kutoka kuni, kuni kutoka kwenye ardhi, ya chochote kile unachokula kutoka nini, ya mar'a au nini, maji, kila kitu. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, tumeumba kila kitu kutoka maji au kutoka nini. Kitu gani zaidi unachokipata kama si kutokana na ardhi ambavyo nini, maa mar'aha. Mar'aha kutengenezwa ili ardhi iweze kupandishwa miti na kufanya kila kitu. Na wakasema kwamba hii vitu vitatu, Sheikh Sharawi anasema nini? Ardhi ilivyotengenezwa dahaha, lazima uongeze maaha mar'aha pamoja na jibal arsaha. Mwenyezi Mungu amezamisha akaizuia kuthibitisha ardhi kwa majabali na milima, kwa sababu milima ni vitu vitatu hivi vinatoka na kwenye milima, mar'a na jibali, vitu vitatu. Na ujue kwamba milima ina role kubwa sana ino play, kazi kubwa sana inayofanya katika kufanya ardhi iwe ardhi khasba, ardhi yenye nini, yenye rutuba nzuri, yenye kuweza kupandisha miti katika. Kazi gani? Kazi wakati Mwenyezi Mungu anapojalia mvua za musimu zinapoteremka kila mwaka, mvua ile inateremka ikichukua pamoja na yeye vile ambavyo venye kuvunjika vunjika baina ya jua kali na baridi kali na nini, kupanuka na kubanika mpaka ardhi inapasuka pasuka, vile venye kupasuka na vikawa vilaini, mvua inaponyesha kutoka juu ya milima inateremsha, inachukua vile vitu vinapeleka nini, vinakwenda zake mpaka karibu na kwenye ardhi mbalimbali, inaoingia katika mito ikafanya mapovu, na mengine ardhi, kisha vikenda vikakaa vilobakia katika ardhi ikawa ndio nini kuje kuleta khusubat ardhi. Shashara anasema nini? Leo ingelikuwa yote Mwenyezi Mungu kaumba khusubat ardhi inayoletwa kutoka milimani, vitu vyenye kukokotwa na kuchukuliwa na maji, ingelikuwa imeumbwa na hapo mapema, ingelikuwa ardhi imefunikwa hii. Kajalia kaiweka store kule mpaka nyeshe mvua inateremsha nini vitu vinavyohitajia vya ardhi ambavyo viko juu vinakuja kuleta nini, kuzidisha ardhi kwa nini yenye rutuba, ardhi yenye kukubali mazao ikawa mazuri. Katika sura Ra'd aya 17 Mwenyezi Mungu anatuelezea anzala minas samai maa, ameteremsha kutoka nini maji kutoka mbinguni.
Fasalat audiyatun biqadariha, na mabonde yakamiminika maji kwa kadiri yake Mwenyezi Mungu alokadiria. Fahtamala sailu zabadan rabia, na mafuriko haya yakachukua mapovu yaliyokusanyika juu yake kutokana na juu ya majabali na milima. Rabia, yuqiduna alayhi fi nari. Lakini tukiwacha kuja kadhalika, alafu akasema nini? Kadhalika yadhribu Allahu alhaqa walbatil, anapiga mfano haki na batil. Fa amma zabadu, mapovu yale yasiokuwa na maana, fayadhhabu jufaa, yanapita tu yanapita kama takataka tu. Wa amma ma yanfa'u nnas, yale ambayo yatawasaidia yakawapa manufaa watu, fayamkuthu fil ardh, hubakia yakakaa katika ardhi. Fayamkuthu, hubakia kwenye ardhi, fil ardhi. Kadhalika yadhribu Allahu al-amthal. Ndio napiga mfano. Sura hii, aya hii inaonyesha aya 17 katika surati Ra'd, inakupa maana kwamba kama alivyosema waljibala arsaha, na milima katika aya hii ameitia kama ni vigingi kuizuia kuthibitisha ardhi isidini, na pia kwa sababu ya pia kuleta neema. Mambo matatu, dahu al-ardh kwa mambo matatu dahaha bimaana nini hapa? Dahaha akhraja minha maaha mar'aha waljibala arsaha. Mambo matatu haya yanasaidia katika dahu al-ardh, ikafanya ardhi ni suitable for a human being to live in, kwamba binadamu anaweza kuishi katika nini. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam.